Kifo cha katibu mkuu wa Hezbollah Hassan Nasrallah Septemba 27 mwaka 2024 kimeacha pengo kubwa ndani ya kundi hilo ambalo tayari limepoteza sehemu kubwa ya uongozi wake kutokana na miezi ya mauaji ya viongozi yaliyofanywa na Israel. Lakini kifo cha Nasrallah siku hiyo ya Ijumaa jioni wakati wa shambulio kubwa la Israel kusini mwa Beirut kinawakilisha zaidi ya kuondoka kwa kiongozi peke yake. Kilikuwa ni kifo cha mtu aliyekuwa ishara ya harakati ya Kishia ya Lebanon kwa wafuasi wake wa kanda na kanda kwa ujumla. Nasrallah alikuwa katibu mkuu wa Hezbollah mwaka 1992 akiwa na umri wa miaka 30 tu, na aliongoza harakati hiyo kwa muda mrefu wa uhai wake. Kupata mrithi mwenye hadhi sawa na Nasrallah itakuwa changamoto kwa Hezbollah, hasa ikizingatiwa mashambulizi ya Israel yanayoendelea na uwezekano wa uvamizi wa ardhini kusini mwa Lebanon. Na kuletea mambo 30 kuhusiana na Nasrallah. Alizaliwa Agosti 31 mwaka 1960 huko Burj Hammoud, Beirut. Nasrallah alizaliwa katika eneo la Waarmenia wengi mjini Beirut, mji ambao ungekuwa uwanja wa vita wakati wa vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini Lebanon. Uzoefu wake wa mapema katika mazingira changamano na ya kitamaduni tofauti ya Beirut uliunda mitazamo yake kuhusu utambulisho, madhehebu na upinzani. 2. Mwana wa kwanza kati ya ndugu 9. Nasrallah alikuwa wa kwanza kati ya watoto 9. Nafasi hii ya uwajibikaji labda ilichangia uwezo wake wa uongozi wa mapema na hisia za wajibu ambazo baadaye zilimfikisha kwenye nafasi yake ndani ya Hezbollah. 3. Aliungana na harakati ya Amal wakati wa vita vya wenyewe kwa wenyewe vya Lebanon. Wakati wa vita vya wenyewe kwa wenyewe vya Lebanon mwaka 1975, Nasrallah alijiunga na Amal, kundi la wanamgambo wa Kishia lililotaka kuwalinda Waislamu wa Kishia wa Lebanon dhidi ya mateso. Uzoefu huu ulimtambulisha kwenye hali ya kisiasa na kijeshi ya Lebanon, lakini baadaye aliachana na Amal ili kufuata malengo yenye msimamo mkali zaidi. 4. Alisoma Najaf, Iraq, katika seminari ya Kishia. Mwisho wa miaka ya 1970, Nasrallah alisafiri hadi Najaf, mojawapo ya miji mitakatifu zaidi kwa Uislamu wa Kishia, kusoma theolojia. Wakati wake huko Najaf uliimarisha ujuzi wake wa kidini na kumuunganisha na wanazuoni wenye ushawishi kama vile Muhammad Bakir al-Sadri aliyechangia sana mitazamo yake ya kiitikadi. 5. Alijulikana sana ndani ya Hezbollah mwaka 1982. Nasrallah alijipatia umaarufu baada ya kujiunga na Hezbollah mwaka 1982, kundi lililoanzishwa kwa kujibu uvamizi wa Israel nchini Lebanon. Kundi hilo lililenga kupinga uvamizi wa Israel, huku Nasrallah akijitokeza haraka kama kiongozi wa kijeshi na kiitikadi. 6. Alipewa uongozi wa Hezbollah mwaka 1992 baada ya kuuawa kwa Abbas al-Musawi. Baada ya kuuawa kwa kiongozi wa kwanza wa Hezbollah Abbas al-Musawi kwa shambulio la helikopta la Israel, Nasrallah alikuwa katibu mkuu wa kundi hilo. Akiwa na umri wa miaka 32, alionekana kama kiongozi kijana na mwenye nguvu ambaye angebadili mwelekeo wa harakati hizo. 7. Alijulikana kwa hotuba zake zenye jazba na uwepo wake wenye mvuto. Hotuba za Nasrallah ambazo mara nyingi huwasilishwa kwa njia ya video kutoka maeneo ya siri zimekuwa maarufu katika ulimwengu wa Kiarabu. Uwezo wake wa kuchanganya dini, siasa na hisia vilimpa umaarufu mkubwa miongoni mwa Waislamu wa Kishia na zaidi. 8. Alihusika sana katika kupinga uvamizi wa Israel kusini mwa Lebanon. Chini ya uongozi wa Nasrallah, Hezbollah ilifanya kampeni ya muda mrefu ya wapiganaji wa msituni dhidi ya vikosi vya Israel vilivyokuwa vimevamia kusini mwa Lebanon. Uongozi wake ulikuwa muhimu katika kuondoka kwa vikosi vya Israel mwaka 2000, kitu ambacho alikifafanua kama ushindi wa kwanza wa Waarabu dhidi ya Israel. 9. Chini ya uongozi wake, Hezbollah iligeuka kuwa nguvu ya kisiasa na kijamii. Nasrallah alibadilisha Hezbollah kutoka kundi la wanamgambo kuwa shirika lenye sura nyingi, sio tu kwa kupigana vita vya kijeshi, bali pia kutoa huduma muhimu kama afya, elimu na ustawi wa jamii ya Kishia huko Lebanon. Hii ilimpa uaminifu na heshima. 10. Alikuwa na jukumu muhimu wakati wa vita vya Lebanon mwaka 2006.
Mwaka 2006, Hezbollah ilizindua uvamizi wa mpakani ikiwaua na kuwateka nyara wanajeshi wa Israel, tukio lililosababisha vita vya siku 34. Licha ya hasara kubwa kwa Lebanon, Nasrallah aliibuka na umaarufu wake ukiwa thabiti, akidai ushindi dhidi ya Israel. 11. Ameepuka majaribio mengi ya mauaji kutoka Israel. Katika maisha yake, Nasrallah ameepuka majaribio mengi ya kumuua yaliyofanywa na ujasusi wa Israel, hali iliyoongeza hadhi yake kama kiongozi wa upinzani na kumlazimu kuishi maisha ya siri, mara nyingi akitoa hotuba zake kwa njia ya mbali. 12. Aliunganisha Hezbollah na Iran, akipokea msaada wa kijeshi na kifedha. Chini ya Nasrallah, Hezbollah ilizidi kuunganishwa na Iran, ikipokea mafunzo ya kijeshi, fedha na silaha nyingi, hasa wakati wa vita vyake na Israel na wapinzani wengine wa kikanda. 13. Aliimarisha nguvu ya kijeshi ya Hezbollah hadi kufikia kulizidi jeshi la Lebanon. Kufikia katikati ya miaka 2000, uwezo wa kijeshi wa Hezbollah chini ya Nasrallah ulikuwa umeupita ule wa vikosi vya wanajeshi wa Lebanon. Hii ilijumuisha kupata silaha za kisasa, kuwafunza maelfu ya wapiganaji na kujenga mtandao imara wa handaki na maboma. 14. Alipanua ushawishi wa Hezbollah kikanda, akiunga mkono wanamgambo nchini Iraq, Syria na Yemen. Hezbollah chini ya Nasrallah ilianza kusambaza itikadi yake na utaalamu wa kijeshi kwa wanamgambo wengine wa Kishia katika Mashariki ya Kati. Kundi hili liliwafunza wapiganaji kutoka Iraq, Syria na Yemen, hivyo kuongeza ushawishi na uwezo wake wa kijasusi. 15. Aliongoza Hezbollah kuingia vita vya wenyewe kwa wenyewe vya Syria kumsaidia Rais Bashar al-Assad. Moja ya hatua za Nasrallah zilizozua utata zaidi ilikuwa ni kupeleka wapiganaji wa Hezbollah kumsaidia Rais Assad wa Syria wakati wa vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini Syria. Uingiliaji wake ulimsaidia Assad kudumisha madaraka, lakini ulitenga Waislamu wengi wa Sunni na kuongeza mivutano ya kimadhehebu. 16. Hotuba zake mara nyingi zilitolewa kwa njia ya video kwa hofu ya kuuawa. Baada ya kupona majaribio kadhaa ya kumuua, Nasrallah ikawa nadra kuonekana hadharani, akitegemea hotuba za video kuwasiliana na wafuasi wake. Uwezo wake wa kudumisha mamlaka kutoka mafichoni uliongeza mvuto wake. 17. Kiongozi muhimu katika mashambulio ya rocket ya Hezbollah dhidi ya Israel. Chini ya uongozi wa Nasrallah, Hezbollah ilikusanya hazina kubwa ya rocket ambazo mara nyingi zilitumiwa kushambulia kaskazini mwa Israel. Mashambulio haya yalikuwa sehemu kuu ya mkakati wa kijeshi wa Hezbollah kuzuia uchokozi wa Israel. 18. Uongozi wake ulitawaliwa na upinzani wa kiitikadi dhidi ya Israel na Marekani. Hotuba za Nasrallah daima ziliangazia upinzani dhidi ya Uzayuni na uingiliaji wa Marekani katika Mashariki ya Kati. Aliiona Israel kama nguvu ya uvamizi na Marekani kama msaidizi wa uchokozi wa Israel. 19. Aliandaa mipango ya ustawi wa kijamii ya Hezbollah kote Lebanon. Mfumo wa ustawi wa Hezbollah unaojumuisha shule, hospitali na misaada ya kifedha ulikuwa chanzo muhimu cha msaada wa wananchi maskini wa Lebanon. Usimamizi wa Nasrallah wa mipango hii uliibadilisha Hezbollah kuwa dola ndani ya dola. 20. Alikuwa na jukumu muhimu katika siasa za kimadhehebu za Lebanon. Nasrallah alivuka kwa ustadi mfumo wa kisiasa wa kimadhehebu wa Lebanon, akitumia nguvu ya Hezbollah kuishawishi serikali huku akihifadhi msimamo wa kujitegemea kwa kiasi fulani. Ujuzi wake wa kisiasa ulimwezesha kupanua ushawishi wa Hezbollah bila kuwakera washirika muhimu. 21. Hezbollah ilipata viti vya bunge chini ya uongozi wake. Hezbollah ambayo hapo awali ilikuwa inachukuliwa kama kundi la wanamgambo pekee, ikawa mchezaji mkubwa wa kisiasa chini ya Nasrallah, ikishinda viti vya bunge na kuwa sehemu ya muungano wa serikali ya Lebanon, hivyo kuongeza ushawishi wake katika utawala wa nchi hiyo. 22. Alipata jina la heshima Sayyid kutokana na nasaba yake ya kudai kuwa mzao wa Mtume Muhammad. Nasrallah anajulikana kama Sayyid, jina linalotolewa kwa wale wanaodai kuwa vizazi vya moja kwa moja vya Mtume Muhammad. Hii inampa mamlaka ya ziada ya kidini hasa miongoni mwa Waislamu wa Kishia ambao wanathamini sana nasaba hii. 23. Mwanawe wa kwanza Hadi aliuawa vitani dhidi ya Israel mwaka 1997. Mwaka 1997, mtoto wa kwanza wa Nasrallah, Hadi, Aliuawa akipigana na vikosi vya Israel. Kifo chake kilitumiwa kama ishara ya kujitolea kwa Nasrallah kwa ajili ya upinzani na kuongeza zaidi taswira yake kama kiongozi mwenye kujitolea. 24. Aliendelea kuwa na hadhi kubwa wakati wa migogoro, lakini akaendelea kuwa wasiri kuhusu mahali alipo. Licha ya kuwa kiongozi muhimu wakati wa migogoro na Israel, Nasrallah alihifadhi sana mahali alipokuwa, wachache mno wakijua aliko. Usiri huu uliongeza hadhi yake kama mtaalamu wa kujiokoa. 25. Alijenga ushirikiano thabiti na vikundi vya wanamgambo wa Kipalestina kama Hamas. Nasrallah ameunda ushirikiano thabiti na vikundi kama Hamas ambavyo vinashiriki lengo la Hezbollah la kuipinga Israel. Ushirikiano huu umewezesha Hezbollah kuratibu hatua katika sehemu yote ya kanda, ikitengeneza umoja dhidi ya vikosi vya Israel. 26. Hatua za kijeshi za Hezbollah ziliendelea kuvunja maazimio kadhaa ya Umoja wa Mataifa. Licha ya maazimio kadhaa ya Umoja wa Mataifa yanayotaka Hezbollah ivunjwe na kuondolewa kusini mwa Lebanon, Nasrallah aliendelea kupanua shughuli za kijeshi za Hezbollah, akikataa kuweka chini silaha huku akiendeleza uwepo wa kijeshi wenye nguvu. 27. Ametajwa kwa kuondoa vikosi vya Israel mwaka 2000 kutoka kusini mwa Lebanon. Moja ya mafanikio makubwa ya Nasrallah ilikuwa kuondolewa kwa vikosi vya Israel kutoka kusini mwa Lebanon mwaka 2000 baada ya miaka ya vita vya msituni. Tukio hili lilisifiwa kama ushindi na Hezbollah na liliongeza hadhi ya Nasrallah kote katika ulimwengu wa Kiarabu. 28. Alijulikana kwa upinzani wake mkali dhidi ya kuteketeza silaha licha ya shinikizo la kimataifa. Licha ya wito kutoka kwa jumuiya ya kimataifa, Nasrallah alikataa mara kwa mara kuteketeza silaha za Hezbollah, akidai kuwa silaha za kundi hilo ni muhimu kwa kuilinda Lebanon dhidi ya uchokozi wa Israel siku zijazo. 29. Uongozi wake ulihusishwa na ushiriki wa Hezbollah katika ujasusi, utekaji nyara na mashambulizi ya kujitoa mhanga kote duniani. Chini ya Nasrallah, Hezbollah ilihusishwa na shughuli mbalimbali za kimataifa, ikiwa ni pamoja na ujasusi, utekaji nyara na mashambulizi ya mabomu. Matendo haya yaliimarisha sifa ya Hezbollah kama nguvu ya kutisha na yenye utata, mara nyingi ikipambana na nguvu za Magharibi. Na 30. Alikufa kwenye shambulio la anga la Israel mwaka 2024, akihitimisha uongozi wake wa miongo mitatu. Kifo cha Nasrallah kwenye shambulio la anga la Israel Septemba 2024 kilihitimisha uongozi wake mrefu wa Hezbollah. Kifo chake kimeacha pengo kubwa katika shirika hilo na kupotea kwake kunatarajiwa kuwa na athari kubwa kwa mustakabali wa Hezbollah. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.